Dakika 90 zimetamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni Simba Day, sherehe ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mimi niko na mzee wangu Mzee Malinyi, tunakwenda kukuangazia na kukupasha mambo mawili matatu baada ya kuziona dakika 90 ambazo zimetamatika hii leo. Kwanza mzee wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifalaka.
Heri.
Alhamdulillah.
Bwana, niambie dakika 90 umezionaje? Uliniambia hapo juzi unakuja kuiona Simba yako ya msimu wa mwaka 25 26.
Simba nimeiona, Simba iko vizuri. Mimi nafikiri kwa leo kocha Fadlu ni kwa sababu ni kocha mwenye experience kubwa. Nafikiri leo ameuficha mpira wake, ameficha mambinu yake yote, maujuzi yake yote ya aliyoyafundisha Cairo, leo ameyaficha. Amecheza mpira wa kawaida kama mpira wa mazoezi, kwa sababu baada ya siku 4 tuna mechi ya kutaka kumfunga mtu, ya kutaka kulipa kisasi. Tuna mechi ya kisasi tarehe 16. Mpira utauona tarehe 16.
Kwa hiyo leo hii mmefanya kitu gani hasa?
Leo tumecheza mazoezi tu. Leo tumecheza mazoezi tu. Umekuta hata wachezaji wote waliowaingiza walikuwa hawana spidi kali sana. Sawa sawa, kwa kuhofia, kwa sababu kuna wote wanawaza dabi kesho kutwa, wanawaza dabi tarehe 16. Kwa hiyo mpira utauona tarehe 16.
Bwana, umeziona shamra shamra na umemwona Ahmed Ally leo hii alivyokuwa akiingia uwanjani?
Kila siku yanabadilika. Mwaka jana aliingia Kimasai, leo ameingia kama komando. Kila siku yanabadilika.
Au ndio acheki na yoyote?
Kila siku yeye anabadilika. Kila na mwaka unapokuja analeta mfumo mwingine mpya. Sawa sawa. Japo huyu mtu wa pili, na mimi nasema yule mtu mtoto pengine apelekwe Milembe Alikamwe. Kwa sababu ametweet anasema hii ya misukule, si tumeleta misukule si na nini? Ametweet kwenye ukurasa wake nimeona. Sasa misukule atakuwa yeye. Misukule atakuwa yeye. Leo kama unavyoona alichosema hicho kichwa atapiga kwenye kichwa. Sisi leo tumekuja kunoa kichwa ili kifanye kazi vizuri. Unajua kichwa kikinoa vizuri, kikinolewa vizuri. Unajua mnoa kichwa, mnoa kichwa. Mnoa kichwa mzuri wa polini, sio la hospitali. Sawa? Yule mnoa kichwa mzuri yule wa polini, sio la hospitali. Sawa? Sasa atakiona kichwa kilichonolewa na mtu wa polini.
Kwa hiyo unataka kumwambiaje sasa Alikamwe kuelekea kwa mchezo wa tarehe 16?
Mimi nataka kumwambia tu kwamba aendelee kuishi kwa mazoea, lakini tarehe 16 anakuja kupigika. Na ndio mwisho wa historia yao, ya wao kutufunga sisi, ya wao kuchukua vikombe. Wavisalimishe wenyewe. Ima wapeleke Msimbazi, polisi Msimbazi, hata polisi Kilwa Road au polisi Chang'ombe, au akiona namna gani tabu sana wapeleke Central pale. Sawa? Wapeleke Central kwa Muliro. Vile vikombe vimeibiwa, viko kwao, viko kwa mwizi. Sasa mimi askari nakuja kuvirudisha vikombe vile virudi kwa mwenyewe. Vinakuja kurudi kwa mwenyewe.
Unasema?
Simba tunakuja kurudisha vile vikombe. Yaani vimeibiwa, mwizi Yanga anavyo vile. Sawa?
Kwa unataka kwenda kuviteka vikombe vile?
Arudishe mwenyewe, maka atakwenda jela bure. Sasa 16 tu tunaanza. Balaa ile kaka.
Bwana Mzee Malinyi, nimeshuhudia baadhi ya nyota lakini sikumuelewa kocha Fadlu mfumo anaotaka kuutumia. Nabi Kamara, Elie Mpanzu, lakini pia vile vile Abdurazaki Hamza. Maeneo tofauti tofauti, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Abdurazaki Hamza anarudi kama kwenye eneo la ulinzi, huku nikimwona Nabi Kamara anarudi tena kwenye eneo jingine la fullback ya kushoto anaotoka Mlingo.
Lakini tumeambiwa Nabi Kamara, Nabi Kamara ni kilaka. Nabi Kamara amesajiliwa kwa sababu ni kilaka. Mbili anacheza, goalkeeper anacheza, ukimpeleka forward anacheza, ukimpeleka winga anacheza. Nabi Kamara ni kilaka. Kwa hiyo usipate shaka na hilo. Sawa, usipate shaka na hilo. Umemkuta, mbona hukuniuliza? Mbona hukuniuliza Chasambi kwani kacheza namba 2 leo? Si ungeniuliza Chasambi kacheza namba 2.
Kwa nini
Hilo ndio lilikuwa swali kubwa sana kuniuliza. Lakini kwa Nabi Kamara
nilikuwa nakuja huko.
utakuwa unapoteza muda wako. Nabi Kamara ni kilaka, namba zote anacheza. Hata ukimweka goalkeeper anacheza. Sawa sawa. Mimi nafikiri kocha Fadlu kama nilivyokuambia ni kocha mkubwa, ni kocha aliyecheza mpira, ni kocha aliyekuwa striker ndani ya timu ya Super Sports ya South Africa. Amechukua kiatu South Africa. Sawa sawa, kama mfungaji bora. Matola akiwa shahidi, anakwenda South Africa, wamecheza wote timu moja yule mtu, so Super Sports. Na mchezaji wa timu ya taifa South Africa. Kwa hiyo ni kocha mwenye mbinu. Amemuona kabisa kwa mfano huyu Chasambi kwa mipira yake mingi anarudisha nyuma. Kwa hiyo amemuona huyu ni beki. Kwa hiyo amemrudisha beki na amecheza vizuri sana kijana. Amecheza vizuri mno. Namba ile ndio inamfaa.
Umemzungumzia Shoma, umemzungumzia Ladack Chasambi. Tuambie mwalimu, kwa nini aliona kitu hiki?
Yeye ameona, unajua kuna wengine unaweza ukacheza kama forward. Sasa hivi Simba kumesheeni. Simba sasa hivi kumesheeni. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa nafasi ya Chasambi sasa hivi itakuwa ni ngumu sana pale mbele kucheza. Ili asimweke bench, ndio maana amemrudisha nyuma ili aweze kupata namba, aweze kucheza.
Neno lako moja kwa wana Simba, unawaambia kitu gani hasa?
Neno langu moja kwa wana Simba kwamba tulishe umoja, sawa sawa, viongozi na sisi mashabiki na wanachama tujae viwanjani, tuje tuisupport timu, tuje tumfunge Yanga, tuje tuchukue vikombe safari hii.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.